Hujambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu sana katika taarifa za upeo wa TV47 mubashara kutoka chumba chetu cha matangazo hapa jijini Nairobi. Tumekuandalia taarifa chungu nzima, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Maaskofu wa kanisa Katoliki wakashifu majibizano ya kisiasa yanayoendelea nchini. Usimamizi wa hospitali ya Nairobi wakanusha madai kwamba hospitali hiyo inakumbwa na uhaba wa pesa. Na Rais William Ruto azindua upanuzi wa reli ya SGR kutoka Naivasha hadi Kisumu na kisha Malaba. Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amezindua awamu ya pili, yaani 2B, ya mradi wa upanuzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Naivasha hadi Malaba. Sehemu hii inaanza Naivasha hadi Kisumu. Sheila Chelangat ana taarifa hii.
Awamu ya pili ya upanuzi wa reli hii itaunganisha maeneo ya Naivasha hadi Kisumu. Upanuzi huu ukianzia hapa Emurtoto, kaunti ya Narok. Awamu hii ikiwa ni takriban kilomita 264 na kupitia katika kaunti za Narok, Bomet, Kericho, Nyamira na Kisumu. Viongozi wametaja uzinduzi wa awamu hii ya pili kama hatua ya kihistoria itakayoiweka Kenya kama kitovu kikuu cha usafirishaji na biashara.
I thank you, Your Excellency, because today we are here to witness the railway to nowhere now getting somewhere.
Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi tumemaliza, imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night.
Kwa wakazi wengi, reli hii haileti tu usafiri wa haraka na wenye ufanisi, bali pia kuunganishwa na nchi jirani.
Hii reli ambayo umeleta sasa, it is no longer the lunatic express, but it's an economic express.
The routing and construction of the standard gauge railway through Narok places Narok in a major economic corridor that will integrate with major development of industrial parks.
I am very proud today that in the last 3 years, we have consolidated and stabilized our economy.
Awamu ya tatu itakayozinduliwa Jumamosi itakuwa wenye urefu wa kilomita 107.
By extending this railway to Kisumu and ultimately to Malaba, we are consolidating Kenya's role as the logistics backbone of East and Central Africa. That is why in Kisumu on Saturday, we will break ground on the 107 SGR Phase 2C section.
Na baada ya uzinduzi huu, Rais William Ruto sasa anatarajiwa kuzindua sehemu ya reli hii itakayotoka kutoka kaunti ya Kisumu hadi Malaba siku ya Jumamosi. Sheila Chelangat, runinga ya TV47, kaunti ya Narok.
Maaskofu wa kanisa Katoliki sasa wamejitokeza kulaani vikali mvutano unaozidi kushika kasi kati ya Rais William Ruto na wapinzani wake, wakionya kuwa kubadilishana matusi kunashusha hadhi ya uongozi nchini. Mike Kagongo ana maelezo zaidi.
You cold-blooded murderer, heartless character.
Tukianzia Kiambaa Church 2007 Gen Z.
Unasumbuka vile nakula kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
Kanisa la Katoliki sasa limeongeza sauti yake katika mjadala unaoendelea wakati vita vya maneno kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua vinavyozidi kupamba moto. Viongozi wa kidini wameonya kuwa nchi iko hatarini kuzoea siasa za matusi.
When you publicly insult each other in front of citizens, you don't just disrespect each other, You disrespect the citizens as well. That is what you are telling us. Not everything that crosses your mind must drop on your lips.
Huko Machakos, askofu msaidizi mpya Joseph Mwongela ameonya dhidi ya utamaduni wa uongozi unaojikita katika mashambulizi ya kibinafsi badala ya suluhu muhimu.
Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Give us a break. If you want to insult each other, look for some bunker underground in the earth. Go there, the two of you insult each other. When you finish, come back and join us in nation building.
Kauli hizo zimeungwa mkono na magavana Wavinya Ndeti wa Machakos na Mutahi Kahiga wa Nyeri waliotoa wito wa kurejea siasa za hoja huku nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu ujao.
Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu, hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima.
Kenyans are more concerned about issues that touch and impact on their lives. And therefore I would want us to conduct our campaigns at all levels on issue-based matters.
Kadri joto la kisiasa linavyoongezeka, sasa viongozi wa kidini wanatoa wito wa kusitisha matusi na kurejea katika mijadala yenye tija. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Tuangazie taarifa ambayo inawiana na hiyo. Malumbano ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua yameendelea leo, wawili hawa wakiendelea kushambuliana hadharani. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Nipe nikupe kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kwa mara nyingine tena ilizua mashambulizi makali kati ya viongozi hao wawili, huku Rais Ruto aliyezungumza kaunti ya Vihiga akitishia kukabiliana na Gachagua kwa kumjaribu.
Mnataka mtu atuuzie ukabila hati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana, na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Alale. Atajua hajui. Vihiga hoye! Shughulikia hawa wakora wa pepo ya ukabila, pepo ya uchafu, pepo ya chuki na wale watu ya matusi. Hawashughulikie, asiwashughulikie.
Gachagua na washirika wake waliokita kambi katika makao makuu ya chama cha DCP alipompokea rasmi aliyekuwa seneta maalum Millicent Omanga akimtaka Rais Ruto kujiandaa kukasirika kutokana na fichuzi zake.
Nimeona huyu Kasongo amekasirika sana. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nilikuwa nimemwambia nitasukuma yeye. Si nilimwambia? Nikamwambia Kasongo, wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha Wakenya. Si ati kwa sababu ya masikio, hapana. Masikio tunataka kuwe kubwa, ikuwe kubwa asikize ground.
Alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Hebu nione two term, two term, two term.
Rais Ruto vilevile akimsuta Gachagua na kusema kuwa hatawahi pata nafasi ya kuongoza Kenya kutokana na siasa za ukabila.
Sasa mimi ni mtu niko na akili. Mimi napunguza chakula, naenda gym ndio niweze kuwa alert, nipange Kenya isonge mbele. Kwani mimi nataka niwaulize, kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret?
Gachagua akimtaka Ruto akome kuingilia wamama, wasichana na wanaokula zaidi na kushughulikia Wakenya wanaohangaishwa na gharama ya maisha. Gachagua ametishia kuweka peupe madai ya sakata ya ufisadi kati ya Rais William Ruto na kampuni ya Uchina China Bridge and Road Construction ambayo imepewa kandarasi mbalimbali za serikali.
He is no longer presidential because he had planned a grant that you are giving to the Republic of Kenya to build Nairobi Railway City. He had inflated the price to 29 billion when another company called China Railway had quoted
22 billion.
Apple Kamau, TV47.
Tuendeleze siasa zingine na ni kwamba mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga ametangaza kuwa kutakuwa na mkutano mmoja tu halali wa wajumbe wa kitaifa wa chama cha ODM, akipuuza mipango ya kundi pinzani kuandaa mkutano mwingine sambamba. Wanga amesema mkutano rasmi utaongozwa na kiongozi wa chama Oburu Oginga na utafanyika katika uwanja wa Jamhuri ambapo viongozi wa chama wanatarajiwa kuchaguliwa. Ameonya kuwa ingawa wanachama wako huru kufanya mkutano, hakuna mkutano mwingine unaopaswa kuitwa NDC ya ODM. Haya yanajiri huku mgawanyiko ukiongezeka ndani ya chama ambapo kundi linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna linasisitiza kufanya kile wanachokiita kongamano la wajumbe wa kitaifa la wananchi.
So there will be only one. ODM as an institution, 21 years old this year, and ways to call an NDC are stipulated in the constitution of the party. So people are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri Grounds on 27th, Friday next week. And we welcome our members.
When 3, 4 members dissent, you cannot say that the party is in problem, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3, 4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, say, oh, the party is in disarray.
We have 1 week left to the event and wish to inform our members and the general public that preparations are in top gear. Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda.
Bodi ya hospitali ya Nairobi inashikilia kwamba haina matatizo ya kifedha kama inavyodaiwa. Mwenyekiti wa bodi Daktari Barclay Onyambo na mkurugenzi mkuu Felix Osano pamoja na maafisa wengine wa hospitali hiyo wamesema taasisi hiyo iko thabiti na inafanya kazi kikamilifu.
Bodi ya hospitali hii ya Nairobi inashikilia kwamba haina matatizo ya kifedha kama inavyodaiwa. Bodi hii imetambua changamoto za kifedha zinazotokana na maamuzi ya bodi ya awali, ikiwemo miradi ya miundombinu iliyositishwa mwaka 2018 ambayo ilisababisha tuzo za shilingi milioni 800 kwa wakandarasi pamoja na malipo kwa wafanyakazi waliotimuliwa.
We've paid 230 million to our vendors and suppliers and service providers since the year started. In terms of our staff salaries and doctors' payments, we are fully up to date with no outstanding balances.
Rais William Ruto tayari amesema hatakubali hospitali hii kuporomoka kutokana na matatizo ya kifedha.
There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters.
Wanachama wa bodi ya hospitali hiyo wamekanusha vikali madai kuhusu kupotea kwa shilingi bilioni 9.1 au kwamba taasisi hiyo imepata hasara ya shilingi bilioni 3 au mkopo wa shilingi bilioni 4.2, wakieleza takwimu hizo kuwa za kupotosha. Wamesema katika mwaka wa kifedha 2025 mapato yalikuwa shilingi bilioni 11.8. Aidha, wamesema hospitali inadai shilingi bilioni 2.4 kutoka kwa taasisi mbalimbali ikiwemo mifumo ya afya ya umma kama mamlaka ya afya ya jamii SHA.
It's misleading that there is a 9.1 billion shillings that is lost. This is not factual. The widely cited 9.1 billion shillings does not exist. It's not a figure. It's not there.
Bodi ya hospitali pia imesema kuwa kundi la madaktari waliokutana na Rais William Ruto hawakuwakilisha hospitali hiyo. Wamesema wanachama watano waliokutana na Rais Ruto hawakufuata taratibu sahihi.
What we only did was he took that we are serious people, and he actually took us that we are people who are passionate for the goodness of the hospital.
The views that they expressed were biased and not representative of the prevailing situation of the hospital.
Bodi imesema inashirikiana na idara za uchunguzi na imesisitiza kuwa hakuna haja ya kukamatwa kwa wanachama wa bodi hiyo, ikisema wanachama hawana cha kuficha.
Tuangazie taarifa nyingine. Uchunguzi umeanzishwa kufuatia vifo vya watu wawili kuaga dunia kutokana na majengo kuporomoka. Mtu mmoja amethibitishwa kuaga dunia katika eneo la Westlands, Nairobi, baada ya jengo kuporomoka na mwingine kuaga dunia mjini Kericho kwenye kisa kingine. Mwaluse Meshak anaarifu kikamilifu.
Visa vya majengo kuporomoka vinaendelea kuongezeka nchini huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi, jengo la ghorofa 22 lililokuwa likijengwa liliporomoka na kusababisha kifo na majeruhi, hali inayozua maswali kuhusu usalama wa ujenzi. Tukio jingine liliripotiwa kaunti ya Kericho ambapo mtu mmoja ameaga dunia na wengine wanne kujeruhiwa. Maafisa kutoka idara ya jinai wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha mikasa hii, huku lawama zikielekezwa kwa uzembe wa baadhi ya wawekezaji na ukiukaji wa kanuni za ujenzi.
I have told the professional bodies to tell their members, if anybody is removed from a site, they must inform the county and they must inform that professional body so that we can know that a building is going on without the proper professional support.
Wakati huo huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameagiza ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwenye maeneo ya mito ili kupunguza mafuriko. Serikali ya kaunti imeanza kusafisha mifereji ya maji, kuondoa taka na kurejesha njia za asili za maji ili kuzuia maafa zaidi.
These are some of the difficult decisions that we've said we have to do. All the way up until Brookside Drive, all the way down through to Oshwal. We are going to reclaim the path of the river, because the river will always follow its path. It will always find where it's supposed to be.
Shughuli hii inatarajiwa kufanyika kote jijini ili kurejesha uhalisi wa mto Nairobi. Wakazi wanaoishi katika maeneo ya vyanzo vya mito wameombwa kuondoka ili kupisha mradi huo. Haya yakijiri, Wizara ya Usalama nchini imetoa tahadhari ya mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha katika maeneo mbalimbali kuanzia kesho. Kwenye taarifa katika vyombo vya habari, idara ya hali ya hewa imesema mvua hiyo itaanza kuongezeka kuanzia leo Ijumaa hadi Jumatatu kabla ya kupungua pole pole. Maeneo yatakayoathirika zaidi kwa mujibu wa idara hiyo ni pamoja na maeneo ya Ziwa Victoria, Bonde la Ufa na nyanda za juu za kati, ikiwa ni pamoja na Nairobi. Wananchi wametakiwa kuwa waangalifu kuepuka maji yanayotiririka na maeneo hatari. Hata hivyo, serikali imeelezea kuwa hatua za dharura zimewekwa kusaidia waathiriwa huku juhudi za uokoaji zikiendelea katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko nchini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hii ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Are you in Homa Bay and its environs? Did you know?
Mtazamaji, karibu tuzidi kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Na ni kwamba ripoti mpya kutoka UNICEF na shirika la afya duniani WHO inaonyesha hali ya kutia wasiwasi kuhusu vifo vya watoto duniani. Takriban watoto milioni 4.9 walio chini ya umri wa miaka 5 walifariki mwaka 2024 kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Linda Alela na taarifa hii.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba takriban watoto milioni 4.9 waliaga dunia mwaka wa 2024. Kati yao zaidi ya watoto 100,000 walikufa moja kwa moja kutokana na utapiamlo mkali, huku wengi zaidi wakifariki kutokana na lishe duni. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa Afrika Kusini na nchi za jangwa la Sahara ndizo zilizoathirika zaidi, ambapo watoto wako katika hatari kubwa ya kufariki kabla ya kufikisha miaka 5. Wataalam wanaonya kuwa juhudi za kupunguza vifo vya watoto zimepungua tangu mwaka 2015 kutokana na migogoro duniani, mabadiliko ya tabia nchi na kupungua kwa ufadhili wa afya. Utapiamlo unaendelea kuwa sababu kubwa, ukichangia karibu asilimia 45 ya vifo vya watoto duniani. Mashirika ya afya sasa yanatoa wito wa uwekezaji katika lishe bora, chanjo na huduma za afya ya msingi. Linda Alela, TV47.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya afya ya kinywa, chuo kikuu cha Mount Kenya kimejiunga na shirika la Oral Health Mashinani katika kaunti ya West Pokot ili kutoa hamasa kwa wakazi kuhusu umuhimu wa afya ya meno. Kupitia idara ya sayansi ya meno, wanafunzi na washirika walifanya uchunguzi wa afya ya meno kwa wakazi na kutoa elimu ya usafi wa kinywa katika shule ya Makutano. Zaidi ya wananchi 2,000 walinufaika, huku juhudi hiyo ikilenga kupunguza magonjwa ya meno kupitia kinga na uhamasishaji katika maeneo tofauti.
We are happy to join our alumni in this event. It demonstrates that the department is ready to train and have students even that are able to offer solution in the communities. We are proud to be associated with the Oral Health Mashinani, especially on oral health prevention strategies.
And we are here today to talk to the students so that we can make them understand why it is important to go the preventive dentistry way.
So today it is amazing because no, Christine did not come alone. She came along. As a university, we totally believe that we are there to unlock infinite possibilities. And for sure, this is one of the ways in which we unlock infinite possibilities by ensuring that we are able to impact communities through one way or the other. And today, it's a happy world.
Sasa tucheze viwanjani. Shirikisho la tenisi la Kenya kwa ushirikiano na shirikisho la tenisi la Ufaransa kupitia kwa balozi wa Ufaransa nchini Kenya Arnaud Seke mapema leo walizindua ushirikiano ili kuendeleza mchezo wa tenisi nchini. Hatua hiyo inalenga kufungua milango na nafasi za juu za wachezaji, makocha na maafisa pamoja na vilabu vya tenisi nchini, huku balozi akiashiria mwanzo mpya na maendeleo ya mchezo wa tenisi kati ya mataifa yote mawili. Kwa mujibu wa mpango huo, shughuli mbalimbali zimepangwa kutekelezwa katika kipindi chote cha mwaka 2026, huku wachezaji chipukizi pamoja na wale wa kiwango cha juu wakitarajiwa kunufaika na mafunzo maalum.
I think we're opening a new chapter in our sports diplomacy, in our sport partnership between France and Kenya. You may know that Miramas, which is a city in the south of France, had been welcoming the Olympic team of Kenya during the Paris Olympics. And through this legacy, I think we're opening a new chapter, and now it's tennis.
This initiative covers so many pillars of Tennis Kenya. And so today we are delighted that we are going to see off our top 16 and under players.
Who will go to Club East in the south of France to be able to take part in a J200 ITF event. They'll be able to train, they'll be able to train in the academy. Our coach will be able to join other coaches, and it's all really very exciting.
For me, what I feel is like when we go there, we have to do our best, try our best and enjoy. And of course, we'll have to win matches there.
The people out there who'd want this opportunity, and some of them don't get it. So we'll have to utilize this to the max.
You see, mostly in construction of facilities, if you have ever done it, you have that knowledge. And in Kenya, mostly what we lack is prior knowledge to how to build the clay courts.
Timu za taifa za raga za Shujaa na Lionesses zinazidi kunoa makali yao huku wakijiandaa kushiriki katika hatua ya pili ya raga ya HSBC itakayosakatwa nchini Uruguay. Shujaa ilitinga nafasi ya tatu katika mashindano ya raundi ya kwanza jijini Nairobi na watakuwa na matumaini ya kuonyesha ubabe wao kabla ya kusafiri kuelekea jijini Sao Paulo wiki ijayo, wakilenga kujikatia tikiti ya kurejea daraja ya juu ya michuano hii ya HSBC. Hayo yakijiri, kikosi cha Lionesses kina azma ya kulipiza kisasi dhidi ya wapinzani wao baada ya kuandikisha ushindi wa mechi moja tu katika raundi ya kwanza ya michuano hii ya HSBC.
Having the HSBC Sevens tournament come in Nairobi really meant quite a lot to us, having to play in front of our fans who have been watching us play in the screens. And they turned up in huge numbers, thanks to them. Their support really meant quite a lot to us. We really relied on their energy in the games. And heading to Montevideo and Sao Paulo, we're going to make them proud. We're doing this for them and hope the whole country will be watching and supporting.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za upeo wa TV47. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa kina zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Usiku mwema na utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.